Mwanangu unatamba tu.
Vibaya sana. Tumewafanya kama tunavyowafanyaga.
Mara ya sita.
Yaani kama tunavyowafanyaga.
Mwambie hivi mdomo unawaponza.
Sio mdomo tu, hata tajiri anawaponza.
We. Tajiri sana.
Mabango kibao hela hana.
Tuachane na tajiri. Umeonaje mchezo leo?
Mchezo kama kawaida yetu sisi.
Mmefurahi.
Vibaya mno.
Nadhani wapi mna
Pacome Zouzoua hata abadilishe jezi 8. Performance ni ile ile.
Asante.
Katoka 26 kipaji kaja 10.
Mimi na wewe. Hongereni kwa ushindi kwa mara ya sita, mtani hafurukuti mbele yetu.
Tunashukuru sana, asante.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu viongozi, kuanzia maandalizi hadi kufikia tamati hii?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema. Kama ambavyo unaweza kuona kwamba msimu ulioisha ulikuwa mgumu sana, na tunaanza msimu mpya ambao tulikuwa tuna ratiba ngumu. Ratiba yenyewe kama unavyoweza kuona, mechi ya ufunguzi ngao ya hisani tunacheza na Simba, lakini tarehe 21 tunaenda away Angola kwa ajili ya mechi za kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo tulikuwa na Yanga Day, tukitoka Yanga Day tunakuja hii mechi, na mechi hii baada ya mechi ya Simba tuna mechi nyingine ya klabu bingwa kwa ajili ya kufuzu. Kwa hiyo ni mipangilio ambayo ilikuwa ni migumu, lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza salama kombe la Yanga Day, tumekuja kombe la ili ambalo tumecheza la ngao ya jamii, tumefanikiwa, tumepata ushindi. Inshallah tunashukuru Mungu, lakini pia tuna mechi nyingine ngumu ambayo ni ya mechi ya Angola.
Ushindi kwa mara nyingi zaidi mbele ya mtani wenu, ni kwa kiasi gani nyie viongozi mnajivunia kuwa viongozi wa Young Africans?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya, lakini pia tunamshukuru kwa sababu kila mipango tunaoipanga Mwenyezi Mungu anaipokea na kuweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo tumeweza kuwa tunavuka kigingi kimoja baada ya kingine, na hichi kigingi cha leo ambacho tumekishuhudia ilikuwa ni mechi ngumu na yenye ushindani, na kama unavyojua timu zote mbili zimetoka kwenye usajili. Simba wametoka kusajili na sisi tumetoka kusajili, baadhi ya wachezaji tumewaingiza. Kwa hiyo kutengeneza timu na icheze pamoja si kitu kidogo na sio kazi rahisi ambayo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na makocha wetu. Tunampongeza sana kocha kwa kuendelea kuwa train na kuwaunganisha wachezaji wetu, na matokeo umeweza kuyaona.
Mara nyingi tumekuwa hatuhudhurii mazoezi ya wachezaji, lakini nyie viongozi mmekuwa mkiona kiwango ambacho Young Africans wamekionyesha hii leo ndicho kiwango ambacho kipo mazoezini, au tutegemee makubwa zaidi?
Bado timu bado, kama ambavyo unaweza kuona kuna mechi nyingi tumecheza za majaribio, tumecheza na Tabora United, tumecheza na baadhi ya timu zingine tumezifunga. Lakini pia kocha alikuwa akitumia wachezaji mbalimbali kutafuta combination na ameendelea kufanya hivyo, na kama ambavyo leo umeweza kuona anaendelea kutengeneza safu imara ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabeki wazuri, tunakuwa na midfielder wazuri, lakini pia kutengeneza safu ya ushambuliaji ambayo ni hatari. Leo ni mwanzo ambao tunaweza kuona, lakini hatujakuwa fiti kama ambavyo timu tunatarajia kuwa. Tunatarajia siku za usoni timu itakuwa nzuri zaidi ya hii ambayo imecheza leo.
Kwa ushindi huu wa ngao ya jamii unaleta matamshi ya kwamba Young Africans wameanza kutetea makombe yao msimu huu na tutegemee kwenye ligi kuu na FA pia.
Inshallah Yanga itakuwa bingwa tena msimu huu. Inshallah.